Tunawaangazia kina mama ambao wanachimba riziki katika maeneo ya kutengeneza matofali huko Kisii. Kina mama hao ambao awali walikuwa na shughuli mbalimbali wanasema janga la corona limewasukuma kuingilia kazi hiyo ambayo ilikuwa inamilikiwa na wanaume baada ya kazi zao na biashara zao kusambaratika.
Watu wengi walikosa kazi, wakakuja kuingia kwa hii kazi ya matofali kwa sababu ya corona. Walitoka kwa hiyo kazi, walikuwa kwa sababu hakuna mapato, wakaingia kwa hiyo kazi. Sasa kwa hii kazi ya kufanya matofali imewasaidia sana, hata ingiwa wengine wanatoka mbali kidogo, lakini wengine wanatoka karibu.
Kwa majina mimi naitwa Janet Nyaboke Mukua. Hii kazi nilianza na 2017 kufanya hii kazi ya matofali, na tumeifanya sana na wamama wengi, kwa sababu tuliona hii kazi itakuwa inatusaidia. Hapo kitambo mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi ya ukulima, ndio nilikuwa nafanya kwa wakati huo, lakini nikaona hayo mambo ya ukulima inisaidii sana. Sasa nilipogundua kazi ya kupiga matofali, nikaingia kama mama. Nikawa nafanya hiyo kazi, napiga matofali, naweka yanakauka kwa miezi mitatu. Ikisaa kauka, natafuta kuni, nachoma matofali mpaka nitafute vijana wanichomee. Nikishamaliza hapo, hawa mama vile unawaona hivi ndio wanasaidia kubeba, tunapeleka huko barabarani.
Tuko na kazi ngumu sana kupika hapo matofali. Tunakuja ili tusaidie watoto na sisi wenyewe. Hiyo matofali amenisaidia sana kusindikiza watoto shule, kusomeza watoto, kwa sababu nikiona hii tukienda kwa soko tukipeleka mboga ini tunapata pesa kidogo tu. Kwa hivyo nikaona wacha niingie kwa kupiga matofali, ingawa ni ngumu.
Sasa wanaume ndio walikuwa wanapiga matofali, sasa ni wanawake wanapiga, wanaume wanawasaidia kuchoma matofali.
Wakati waliingia, kuna wengine tulicheka, wakina mama watajua hii kazi kweli ama waliingia wanakuja kuona vile tunafanya kazi, lakini tukajiunga pamoja. Sasa tulikuwa tunawatengenezea mchanga na hao tunawaambia vile wanapopiga hii matofali wanatengeneza vizuri. Siku hizi hata wanatusinda na hii kazi yenye wanafanya.
Sasa tangu corona ingie, tuko na shida nyingi sana, kwa sababu ile hali ya kuuza matofali imerudi chini sana. Kwa sababu kitambo tulikuwa tunauza tofali moja kwa shilingi 10, yaani shilingi 12. Lakini kwa sasa mpaka tuuze mpaka shilingi 8, saa zingine shilingi 9 na sumu. Sasa inakuwa shida sana kupata wateja wa kuchukua matofali.
Tunajaribu kusimama kwa barabara, tunasimamisha gari angalau tupate customers inapita.
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kwa sasa, lakini tunaendelea kuomba sana, tukijua hii corona ikiisha tutakuwa tunapata makastoma vile tulikuwa tunapata hapo kitambo, ili tupate mapato ya kusomesha watoto na kupata chakula ya nyumbani.